Habari za wakati huu bwana mwanamichezo, na habari za wakati huu bwana mwanafamilia wa Bongo Side bwana. Yes, tuko hapa bwana kukuhabarisha ama kukupatia kile ambacho kinachoendelea katika sekta ya michezo na burudani. So tuna habari nyingi bwana zinazoendelea sasa hivi baada ya mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga ambayo imetamatika hapo jana na Simba kumfunga Yanga bwana goli 1-0, goli lililofungwa na Selemani Mwalimu kwa mkwaju wa penalty na kusababisha Simba bwana kupata kombe ama kutoa kombe la Muungano mwaka 2026. Sasa bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana na purukushani na maneno ya hapa na pale, na baadhi ya vijembe bwana vimekuwa ni vingi sana baada ya mchezo huu kuisha. Na hii yote bwana ni kwa sababu tu Simba amevunja ule mwiko ambao ulikuwa unawasumbua sana hapo nyuma. Tunatambua bwana kwamba Simba amefungwa mara nyingi sana na Yanga, especially bwana mara 5 kama sio mara 6. Kwa hiyo sasa iko kitu bwana kimekuwa kinaumiza sana wana Simba. So sasa hivi bwana Simba wamevunja huo mwiko, kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi sana na tambo zimezidi kuwa nyingi kwa upande wa Simba, na wana Yanga sasa hivi bwana wamekaa kimya sana. Sasa bwana kuna mambo yametokea hapo jana pamoja na leo hii kuhusu masuala ya Yanga. Sasa kabla sijakuhabarisha bwana ama sijakwambia ni vitu gani ambavyo vimetokea ama ni mambo gani ambayo yanaendelea sasa hivi kwa klabu ni hapo, basi kama haujajiunga na familia hii bwana, basi subscribe, share, comment na like ili uwe mwanafamilia wetu. Vile vile usipitwe na habari zetu ama na good news ambazo zinatokea papo kwa hapo. Sasa tunatambua bwana kwamba Simba jana bwana ametoa kombe hilo la Muungano baada ya kumfunga mtani wake wa jadi Yanga goli 1-0. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kiasi kwamba sasa hivi bundi amehamia kwa jirani, yani zile gumzo ambazo alikuwa anapitia Simba hapo nyuma kila anapofungwa na Yanga sasa hivi zimehamia kwa upande wa Yanga. Na hii yote bwana ni kwa sababu tu hizi timu mbili bwana huwa mara nyingi hazipendi kufungwa na mwenza wake. Tunatambua kwamba Yanga akifungwa na Simba basi lawama zinahamia kwa makocha na viongozi. Vile vile Simba akifungwa na Yanga ni hivyo hivyo, vile vile lawama zinahamia kwa makocha na viongozi. Sasa Simba wenyewe bwana walizungumza sana hapo nyuma ama walilalamika kuhusu pia Mangungu, sio mara makocha wafai, walitimuliwa makocha na baadhi ya wachezaji pia waliondolewa. Lakini hiyo haifanyi timu kufa ama timu kuacha kuendeleza kucheza ligi kuu ama kuacha kuendeleza kuwa katika msimu wa ligi miaka yote. Kwa hiyo bwana Yanga na wao wameingia kwenye mfumo ule ule wa kumlalamikia kocha wao. It means like kama vile bwana kocha wao amefanya vibaya. Of course tunatambua bwana mechi bwana dakika 90 ilikuwa ngumu sana kiasi kwamba mpaka refarii bwana alikuwa ni mtu wa kulaumiwa. Mechi ilikuwa ya gonga ni kugonge kiasi kwamba bwana mpaka wachezaji waliumia. Yes, tunatambua bwana baadhi ya wachezaji waliumia na kutolewa ile mechi ya jana. Sasa refarii bwana hakutoa kadi yoyote mpaka mchezo unakwisha, bali tu alitoa kadi moja ambayo alimpa Prince Dube, na ile kadi yenyewe sio kwa sababu tu alicheza rafu, bali tu alitoa kadi kwa sababu Dube alilalamika ama alionyesha ishara kumfokea refarii, kwa maana kile ambacho alichokifanya yeye kwa maono yake ile haikuwa faulo. Sasa kadi ni hiyo tu ambayo imetoka katika mechi ya jana na hakuna kadi nyingine, ukizingatia watu waliumizana na walichezeana vibaya. So baadhi ya mashabiki wa Yanga bwana baada ya kufungwa walikuwa ni watu wa kulalamika kwamba refarii pia aliharibu mchezo. Eti kama angekuwa ni mtu wa kutoa kadi basi ile mechi ingebalansika vizuri, kwa maana wasingekanyagana kanyagana kama vile wachezaji. Sasa mambo bwana yamekuwa ni mengi. Yanga wenyewe sasa hivi bwana wameamua kulalamika na kocha wao. Wanasema kocha hana ufundi, kocha hana maono, wala kocha hana jicho la kufanya sabu, kwa sababu alivyowatoa wale wachezaji wake muhimu kina Okero na wachezaji wengine wengine, ndicho chanzo ambacho kilichofanya Simba wao wanakuja. Tunakumbuka kwamba kwa extra time ya kipindi cha kwanza ama dakika 15 za kwanza Simba alizikamata vizuri kabisa, sema hakupata matokeo. Na sasa kipindi cha pili Simba pia akaendelea kufanya hivyo hivyo kiasi kwamba mpaka ikafika stage wakapata mkwaju wa penalty uliosababishwa na Clatous Chota Chama, na vile vile mkwaju wa penalty bwana kupigwa na Selemani Mwalimu. Sasa mambo yamekuwa ni mengi na maneno yamekuwa ni mengi sana sasa hivi, na inasemekana bwana Yanga huenda wakawa wamefukuza kocha ama wakamfukuza kocha wao pia. Vile vile kipimo huenda kikawa hii mechi ya pili ambayo itakayochezwa tarehe 3 siku ya Jumapili hapo Meja Jenerali Isamuhyo katika dabi ya NBC Premier League. Tunakumbuka dabi ya jana bwana ilikuwa ya fainali ya Muungano. Kwa hiyo kuna mechi nyingine ya tarehe 3 ambayo ni mechi ya ligi ya pili baada ile ya kwanza kutoka sare ya bila bila huko Zanzibar. Sasa Jumapili bwana Simba watamkaribisha Yanga uwanja wao wa nyumbani hapo Mbweni, Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa hatujui kitu gani kitatokea katika mechi hiyo, lakini inasemekana huenda bwana mechi hiyo Yanga akifungwa kocha bwana huenda asiwe na kazi ama akawa amekalia kutikavu. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana, subscribe, share, comment na like ili uwe mwanafamilia wetu. See you till next time.